Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshakuwa ni sehemu ya wanafamilia wa Winner Media kwa kuweza kupata taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, na kama bado hujaweza kubonyeza neno jekundu lililoko hapo chini lililoandikwa neno subscribe, basi jua ya kwamba utakuwa ukiendelea kuweza kupitwa na taarifa kemkem za kimichezo. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, zinakuwa zinakufikia na kuweza kutumiwa jumbe, yani notification kwenye simu yako pindi tunapoweka taarifa zetu, unakuwa ukiweza kupata ujumbe kwamba kuna taarifa fulani imeweza kuingia kwenye simu yako. Kwa hiyo subscribe na bonyeza alama ya kengele. Asante bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania, ni mkoa ama uko nchi tofauti na Tanzania, niandikia hapo unatokea maeneo gani, nami nitapitia maoni yako. Bwana, unafahamu kuhusiana na sakata ambalo linaendelea sasa hivi ndani ya ardhi ya Tanzania, ukiweza kuzungumzia, japokuwa yapo mambo mengi na unaweza kufahamu kwamba kuna matukio mengi yanatokea, lakini kubwa zaidi ukija kwenye upande wa spoti huwezi kuacha kuzungumzia ule uhamisho wa Feisal Mtoto kutoka Young African kwenda Azam FC. Ni wiki kadhaa sasa mambo yamekuwa yakianza kuibuka kuibuka na hatimaye ukaweza kuona Feisal akiweza kuwaandikia Yanga barua, majonzi akaweza kutiririka. Watu wanajiuliza Feisal itakuwaje, nini hatima ya Feisal huko aendako? Lakini kikubwa zaidi ambacho kilichokuwa kiweza kumuondoa Feisal ndani ya klabu ya Young African ambayo inaonekana kwamba aliipenda kutoka moyoni, kutokana na matukio yake ambayo Feisal alikuwa akiweza kuyafanya ndani ya Yanga. Unafahamu kwamba hata msimu uliopita ambao ule ambao hakuchukua ubingwa uliweza kuona kwamba walikosa kwenye zile mbio za mwisho mwisho, na uliweza kushuhudia Feisal walipokuwa akiweza kufunga, Feisal alikuwa akiweza hadi kutoka na machozi, wakati mwingine alikuwa akiweza kulia. Sasa watu wakajiuliza kama Feisal anaondoka ndio mpigania timu inakuwaje? Sasa taarifa ikufikia kwamba usiku wa kuamkia leo hii imeweza kuibuka taarifa nyingine kubwa zaidi, huenda ikawa ni taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya Young African ambao walikuwa wakiweza kujua kwamba kiungo wao maestro the finest of Zanzibar Feisal Mtoto ameondoka kwenye kikosi chao, lakini taarifa ni kwamba viongozi wa Young African wameweza kupambana mpaka tone lao la mwisho na kuweza kuhakikisha Feisal Mtoto aondoki ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Unaambiwa vigogo wa Yanga wameketi na mchezaji huyo kwa taarifa zinazosemekana na kuweza kuzungumza naye huku akiahidi kumpatia mkataba mnono ambao huenda ndo atakao kuwa ni Mtanzania wa kwanza kuweza kula pesa ndefu ambao haijawahi kutokea hapa Tanzania. Kwa hiyo Feisal unaambiwa kwamba amekubaliana na pande zote mbili zimeweza kuwafikia makubaliano ambao wameweza kuwafikiana. Hayo makubaliano sasa ndio tunapaswa kuweza kuyajua ni makubaliano gani, lakini taarifa zinasema kwamba wameweza kukubaliana na tayari kiungo huyo machachari kutoka Tanzania Feisal Mtoto tayari ameshaweza kujiunga na wenzake kule Avic Town kwenye makao yao, ambapo unaambiwa asubuhi mapema kabisa ameanza mazoezi ya kuweza kujiandaa na mchezo mwingine ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na kombe la Mapinduzi ambalo liko hapo mbele Januari mosi, ambapo litakuwa likiweza kuanza. Kwa hiyo issue ya Feisal Mtoto hata wachambuzi wakubwa na peji kubwa za kimichezo zimeweza kuandika kurasa kwamba Feisal aondoki, vigogo wameshaweza kukaa mezani na kuweza kulitatua swala hili. Huenda tutegemee kuweza kusikia mkataba wa Feisal Mtoto utazidi ule wa Aziz Ki, kwa sababu Feisal alikuwa anaenda kupewa milioni 16 kule Azam na zaidi ya shilingi milioni 300 na mkataba wa miaka 3. Je, Yanga watampa pesa ngapi? Tusubiri kuweza kusikia Yanga watakuja na taarifa ipi juu ya Feisal, kwa sababu wamesema anabaki, basi watu wangependa kufahamu mkataba wake utakuwa Kuwa vipi? Taarifa zote utaendelea kuzipata hapa hapa Winner Media. Endelea kukaa na sisi kwa taarifa kemkem za kimichezo saa 24. Usisahau kusubscribe.